Na nataka kuongea kwa kifupi kuhusu ukumbusho wa agano. Kama ungalipiga mara 5 au 6 ndipo ungalishinda kabisa. Lakini sasa kwa sababu umepiga mara 3, utashinda mara 3 tu. Hilo ndio somo ninalotaka kuendelea nalo. Somo hili Mungu ameongea nami mpaka nikalia kwa njia ya ajabu sana. Sijawahi kupata ufunuo namna hii. Kama ungalipiga mara 5 au 6. Watu wengi tunaachia njiani. Ndio maana tunafaulu nusu au robo. Kwa mfano, fungua Mambo ya Nyakati. Kitabu cha Mambo ya Nyakati 1. Mambo ya Nyakati 1, kama una Biblia utafungua, kama huna Biblia andika. Mambo ya Nyakati 1 sura ya 21. Tusoma kuanzia mstari wa 9. Ka historia karefu kidogo mpaka kumalizia hiyo sura. Kutokana na muda nilionao naweza nisisome pote, lakini nitawaeleza mambo ya ufunuo Mungu alionipa. Kwanza nianze kwa kuwauliza swali. Naomba zile karatasi 3 ambazo nilikuwa nimeziandika, watu watatu. Naomba sasa nisomee, tuanze ya huku. Sawa, utetezi kazini, biashara, elimu. Ya hapa katikati kwa huku mnaweza kuona? Sawa, kuhuisha afya. Ya huku mwisho kwa nyinyi mnaweza kuona? Kuepusha pigo, janga, ajali. Nawauliza swali. Kama Mungu angekuambia uchague katika mambo haya matatu, nisikilize kwa makini. Kama Mungu angekuambia leo katika haya mambo matatu haya, chagua mawili akuponye, lakini moja lazima litakupata. Yaani moja katika haya matatu lazima ataruhusu likupige, lakini mawili atakuponya. Ungechagua lipi? Ungechagua lipi akupige nalo? Katika haya matatu lipi akupige nalo? Yaani lile utakalochagua akupige, ina maana mawili amekuponya, ila moja ni lazima atakupiga tu. Yaani ataruhusu upigwe kwa hilo moja. Labda atokee nabii akupe maelekezo mengine, ndipo atakuponya. Sasa suppose anakuruhusu kukuponya mambo mawili katika haya matatu, chagua moja akupige nalo, yani aruhusu adui akupige kwa hilo moja. Sasa nataka upande huu mtu mmoja, ungechagua lipi?
Shalom. Mungu aniponye na yote.
Hapana.
Yote kabisa.
Ngoja nikwambie, nitakusomea kwenye Biblia itakushangaza. Hauwezi kuwa bora kuliko Mfalme Daudi. Kuna mambo mangapi? Bwana anakuambia haya matatu yanakuja kwako yote. Adui amekusudia kukupiga kwa mambo yote matatu, lakini kwa sababu nakupenda nimekuponya mambo mawili. Ila utayajuaje hayo niliyokuponya? Chagua kwanza moja utakalopigwa nalo, then yale mawili umeponywa automatic. Sasa unachagua. Kwa hiyo dokta amechagua awe maskini afe kwa njaa, lakini awe na afya na aepushwe na ajali na pigo na janga. Sasa wewe chagua utakalopigwa nalo katika haya.
Mheshimiwa Nabii, Mungu wetu tunamuomba katika yote atusamee.
Sawa, sawa, amejibu. Nashukuru, asante sana. Mwingine eneo hilo hilo, mwingine eneo hilo hilo mmoja.
Mi ningesema aniepushe na janga na ajali.
Ehe, lile la kule.
Ndiyo, ili niwe na afya, utetezi kazini na biashara.
Ehe. Sasa sio akuepushe, yani upigwe
Nipigwe na janga
yani aha, upigwe na janga, pigo na ajali.
na ajali.
Yani hii ni mifano ya kinabii. Come on now. Nawafundisha kitu kikubwa siku ya leo. Nabii huwa hahubiri sana, anatoa maelekezo na taratibu za serikali ya ufalme wa mbinguni. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mama amesema yeye yuko radhi apigwe na pigo lolote litakalokuja ambalo halijui, hata likija kwa blanketi au kama mnavyosema kitu na box, unapigwa nayo key. Ukifungua ndo unajaza nini hiyo. Then kuna ama janga lolote lile litakalokukuta. Janga, unajua maana ya janga? Janga ni kitu chochote hatari. Au ajali. Ajali, endapo utaangukia kwenye ajali katika mkono ukapona sehemu zingine, ndo shukrani yako. Lakini ajali inakuwa lazima uingie, ila atakuwa ana afya na atafaulu biashara, elimu na kikazi, atakuwa vyema, ila atapigika kwa kule. Ametoa ya kwake. Haya, upande huu.
Shalom. Mimi ningepigwa kwenye kuisha afya.
Anasema yeye heri angenyang'anywa afya, lakini aepushwe na pigo na janga na ajali, na apate fedha katika biashara, katika kazi, katika elimu, lakini afya anyang'anywe afya. Asiwe na afya, awe mdhoofu na afe kwa kukosa afya nzuri. Hilo ni pigo mojawapo. Aha, nyuma kabisa. Nisema moja hapa, moja nyuma kabisa. Nyuma kabisa. Hapa tayari katikati. Ndio.
Mheshimiwa Nabii, mimi naungana na dokta kwa sababu naweza nikakosa elimu, naweza nikakosa kazi, lakini siwezi kupata njaa kwa sababu njaa ni mojawapo ya majanga.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo Mungu hata niacha nipatwe na njaa, nitembee uchi, nipate matatizo mengine makubwa.
Anasema angeungana na Dr. Milka kwamba apewe afya, aepushwe na pigo, janga na ajali, lakini apigwe kikazi, asiwe na kazi kabisa ya kumpa kipato, asiwe na biashara ya aina yoyote, na hata haiwezekani tena kuwa na biashara, maana ndio pigo lenyewe, na asiwe na elimu. Labda tuseme kwa maana hiyo, ukichunguza vizuri inakuwa kama vile angetaka aishi wapi? Porini labda? Kama kule kwa Bushman kule. Porini kabisa kule kwa Bushman. Ehe, mwingine upande huu mmoja, mtu mmoja upande huu, ungetaka upigwe na nini?
Mheshimiwa Nabii,
Ndio baba.
yote naona ni magumu kuchagua, lakini kwa sababu neno linasema ukipiga mara 5 au mara 6 zaidi utashinda, mimi nadhani yote ningeyapiga zaidi ya mara 100.
Ehe.
Nashindwa kuchagua, Mheshimiwa Nabii.
Safi.
Asante sana.
Ameongea naye pointi yake vizuri. Mwingine upande huu? Upande huu yeyote awakilishe.
Shalom. Shalom. Mimi ningechagua biashara au elimu kwa sababu kwanza ni la Bwana na Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Angeniuishia afya, angeniepusha na ajali, janga, na wakati wake ungefika lazima angenitumia tu kunguru kwa sababu nitazidi kuwa mnyenyekevu kwake.
Haya, amesema naye kwa upande wake. Mwingine upande huu, tumalizie upande huu.
Shalom.
Mi nimeona ningekosa kazi, biashara, lakini niwe na afya njema, niepushe na ajali, janga na pigo.
Aha, kwa upande wako safi. Niendelee hapa. Fungua sasa pale tusome. Uelewe Daudi alipopewa mtihani huu alichagua nini. Mstari wa 9. Naye Bwana akanena na Gadi. Gadi ni nani? Nabii. Nabii Gadi, kama vile ilivyo nabii GeorDavie. Bwana akanena na Gadi muonaji wake Daudi akasema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya ujichagulie moja, nikutendee hilo. Umesikia? Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo. Ndio nabii alivyoanza namna hiyo. Kubali upendavyo. Hiyo moja, miaka mitatu ya njaa, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuanguka mbele za adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako. La ngapi hilo? Sasa tunaenda la tatu. Au siku tatu upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu katika mipaka yote ya Israeli. Mfalme amepewa mambo mangapi? Matatu. Anaambiwa hapo na nabii, anamalizia kuambiwa hivi: haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Yeye aliyemtuma ni nani? Bwana. Bwana ndiye aliyemtuma nabii Gadi. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na nianguke katika mikono ya Bwana. Inataka kufanana na baadhi ya watu hapa waliojibu, heri kuanguka katika mikono ya Bwana. Sema na nianguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Basi Bwana, sasa sikiliza adhabu hii hapo imekuja. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni, nao wakaanguka Israeli watu 70 au elfu, watu 70,000. Maana yake ni watu 70,000 kwa lugha uliyoizoea. Watu 70,000 walikufa kwa upanga ule wa Bwana. Naye Mungu akatuma malaika aende Yerusalemu ili aangamize. Naye alipokuwa tayari kuangamiza, Bwana akatazama akagairi katika mabaya, akamwambia malaika aharibuye, basi yatosha, sasa ulegeze mkono wako. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna. Kwanza nakupa tafsiri, kwa sababu nikisoma tu hivi moja kwa moja hutaelewa. Daudi amepewa mambo matatu: apigwe mbele za adui zake, afe kwa miezi mitatu, awe na njaa kwa miaka mitatu, nchi yake isiwe na chakula, au Bwana amruhusu malaika auwe watu katika nchi yake kwa siku tatu, kwa kadri atakavyopenda kuwaua. Yaani unaamka asubuhi, nusu ya watu katika nchi wamekufa. Unaamka kesho yake robo ingine wamekufa. Unaamka kesho yake siku ya mwisho wanamalizika karibu wote. Ndio maana yake. Malaika alikuwa huyu mmoja ameshika upanga, wengine mnaita jambia lile kubwa, panga refu, na akilipitisha namna hii, kadri linavyokwenda ndivyo chini watu wanavyoanguka. Hii ni technology, kama vile ninavyonyosha mkono au mguu kutuma nguvu ya upako, unashangaa kitu kinatokea mbali. Na ndivyo hivyo alivyoshika upanga akiupitisha namna hii juu angani, chini watu wanaanguka wanakufa. Kwa hiyo aliambiwa Daudi achague moja, akasema heri tuuliwe na Bwana kuliko kuuliwa Na wanadamu. Hii ina maana malaika akatumwa ateremke na upanga. Kwa alipoteremka malaika, masaa machache ya kuanza ile kazi, watu 70,000 wamekufa. Sasa amenyosha upanga wake Yerusalemu. Akaambiwa na Bwana, subiri, yatosha, legeza mkono wako. Sasa nitawapa tafsiri baada ya muda hapa, itawashangaza sana. Twende hapa mbele, mstari wa 16. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama katika kati ya nchi na mbingu. Yani kati ya nchi na mbingu maana yake ni kama vile ukitupa macho juu na mbingu unaona malaika yuko katikati, amesimama pale kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi umenyoshwa juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka. Sasa sikiliza tendo Daudi alilofanya. Daudi na wazee wakaanguka kifulifuli, nao wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliamuru watu wahesabiwe? Na mimi ndimi niliyekosa na kufanya yaliyo maovu sana, lakini kondoo hao wamefanya nini? Mkono wako nakusihi, Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Tafsiri. Sikiliza tafsiri. Malaika ameshika upanga, anatekeleza jambo moja alilolichagua nani? Daudi. Watu 70,000 wamekufa. Sasa malaika anaendelea Yerusalemu. Daudi badala ya kumuita nabii, kukimbia kwa nabii, akaanguke kwa nabii, amueleze nabii aliyetumwa na Mungu, yeye akaanguka peke yake chini na wazee wake nyumbani kwake wakaanza kumuomba Mungu huku wamevaa nini? Magunia. Baba Mungu, tusaidie katika jambo hili, utuepushe. Wanaomba wenyewe bila sauti ya nabii. Kuna kitu kinaitwa prayer warriors. Watu wanaoomba wanasema tunaomba mpaka mbingu zinatikisika. Je, bila neno la nabii hayo maombi peke yake yanatosha? Unahitaji neno la kinabii kwa ajili ya kupata direction. Sasa niwaambie kitu cha kuwashangaza. Daudi anamlilia Mungu, yuko peke yake, amevaa magunia, ameanguka mbele za Bwana. Kwanza nataka turejelee, nani hasa aliyemletea Daudi neno kwamba achague jambo moja apigwe? Nani? Kwa nini sasa Daudi badala ya kwenda kwa nabii akaenda nyumbani kwake kuanguka na kuvaa magunia na kumuomba Mungu akimsihi? Umeona neno limeandikwa akamsihi Mungu. Je, kumsihi Mungu inatosha bila neno la nabii? Haya Daudi sasa uko na wazee wako, mmeanguka chini, mmevaa gunia, mumsihi Mungu aondoe hiyo balaa iliyokuja. Balaa haiondoki. Linahitajika nini hapo? Sauti hazipo. Neno la nabii. Haya, twende soma pale neno la nabii. Mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Malaika wa Bwana kwanza alimuona Daudi alivyoanguka, nadhani alicheka akasema, sasa huyu bwana namna gani? Badala ya kwenda kwa nabii aliyempa neno la pigo, ampe tena neno la ufumbuzi, anaenda mwenyewe kumlilia Mungu moja kwa moja, wakati hilo neno lilitoka kwa nabii. Sikiliza mstari unaofuata. Wangapi? Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru nani? Gadi, nabii Gadi, kwamba amwambie Daudi. Unasikia? Amwambie Daudi ya kuwa Daudi akwe amuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la askofu. Labda nitafsiri kidogo. Angalia neno linasemaje? Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Mungu. Soma tu Biblia yako ilivyoandikwa. Sawasawa na neno la nani? La Gadi alilolinena kwa jina la nani? Lakini Daudi alikuwa anaomba, amekaa tu nyumbani kule bee, ameanguka chini, amevaa magunia, amefunga kama wengine mnaenda milimani mnaomba mpaka mnarudi na mapepo. Kwenda milimani kuomba na kufunga bila neno la nabii ni kurudi na mapepo. Huyu ni mfalme Daudi, King David. Amepewa neno na nabii kwamba achague moja hapo katika mambo matatu. Amechagua, malaika ameanza kuua. Badala ya kurudi kwa nabii, amevaa magunia, amefunga na kuomba, amelala chini, analia. Mungu nakusihi, yale maombi katika jina la Yesu Kristo nakusihi Bwana. Utafikiri mko share katika kampuni. Analia, anamsihi nani? Jibu swali. Amemsihi Mungu, amevaa magunia, amelala. Mungu alimtokea akiwa anamsihi Mungu akamjibu. Badala yake malaika anaangalia, anasema sasa hawa mabwana kitu wanachokifanya mimi sina time. Natakiwa kuendelea kuua. Malaika akampa tip. Nani? Gadi. Sio tip ile ya kule mnayopewa. Tip, neno la ufahamu. Kwamba mwambie Daudi aache kulala chini, analilia ovyo. Nimetumwa kuua mimi. Sina muda wa kungoja alale chini avae magunia afunge siku ngapi? Mwambie mara moja anyanyuke hapo upesi sana. Aende amuinulie Bwana madhabahu, amtolee nini? Sadaka, dhabihu. Kule ni sadaka peke yake dakika hii ndio inayoweza kusimama badala ya pigo ambalo limetamkwa. Na nyinyi wengi wenu kila kitu kikija pigo likija pigo ni kukimbilia kuomba tu. Kuna vitu vingine ukiona vimekuwa vya hatari, tip ndio hiyo unaipata. Nyanyuka bila, kwa mfano, unaona unakufa, unaona kazi yako imepotea, yani unanyanyuka bila kuwaza, umemuona nabii, unaenda unatoa kitu mbele yake, dakika ile unasema niponye Bwana, Mungu aniponye, Mungu anifufue, au uchumi wangu ufufuke, au kuna kesi, kuna janga baya sana limenitokea, yani hivi ninavyoongea niko hatarini na mashaka, yani sina kitu, nakimbilia miguuni pa nabii pale pale, maana pale kwa nabii ndiyo serikali yenyewe ya ufalme wa Mungu, na ndio unapokea uponyaji wako moja kwa moja. Lakini ukikaa ukisema Mungu nakusihi unikumbuke, hawezi kukukumbuka, kwa sababu hapo uko kwenye kitengo cha pigo, na kitengo cha pigo kinachokomboa pigo, kumbe mmejua. Tumalizie vizuri andiko uone mambo yalitokea. Mstari wa 20 na Twende 24 kwanza. Twende 24. Nataka nihakikishe umeruka umefika hapo ili kwamba nikupe tafsiri yake. Tuone Daudi kitu alichofanya. Umefika? Mfalme Daudi akamwambia Arauna. Arauna ni mtu aliyekuwa na shamba. Akamwambia, la sivyo, kwa sababu Daudi hapa anatekeleza neno sawa sawa na neno la nani? Nabii nani? Gadi. Akamwambia, la sivyo, lakini kwa kweli nitazinunua kwa hasara, kwa thamani yake kamili, kwani sita kilicho chako wala malizia isiyo na. Umepasoma kweli wote baba? Sitachukua kilicho chako kwa ajili ya Bwana, wala sitamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Wangapi ambao mnamtolea Bwana sadaka kwa ajili ya pigo, kwa ajili ya kitu isiyo na gharama? Isiyo na gharama. Mfano, ulikuwa una shida ya kitu fulani, hilo ni pigo. Ukaja mbele ya nabii, ukaambiwa kuhusu jambo fulani na jinsi ya kufanya, Mungu akakufungua. Ukarudi mbele za Bwana, ukasimama na sadaka isiyo na gharama. Je, kwa pigo hilo, hiyo itashikilia ule muujiza? Itashikilia ule uponyaji? Itashikilia lile pigo lisiendelee? Jifunzeni kwa Daudi, angalia. Sitamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza isiyo na gharama. Mstari wa 26. Tuone sasa akitekeleza. Kwa hiyo ina maana akamtolea Bwana sadaka yenye gharama. Mstari wa 26. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana. Neno kumlingana, unakuja juu kwenye kiwango cha kusakafia yale matatizo. Unasema nimetoa kitu sasa cha thamani, sitalia tena. Bwana kila mara angalia kitu hicho. Kwa hiyo shetani akija akisema nataka kumalizia kumpiga huyo, Mungu anamwambia angalia hiki kitu alichotoa. Nataka tu Mungu ulimponya tu, lakini mimi nataka kumpiga tena, nirudishe tena kwenye mateso yake ule ugonjwa umuue. Mungu anamwambia angalia kitu cha thamani alichotoa. Hiki hapa, hicho ndo kimekaa badala ya lile pigo. Mwache aende zake afanye kazi za serikali ya ufalme wa Mungu. Lakini kama hakuna sadaka ya thamani, mfano wake uko hivi. Njoo, njoo, njoo mmoja hapo. Umeona hao watu wawili? Huyu ana pigo, mfano. Huyu ana pigo fulani, janga fulani, na huyu ana pigo fulani, janga fulani. Lakini huyu ametoa mfano sadaka hii ya thamani ya 650,000. Na huyu amekuja tu anasema, nabii niombe, nateseka. Nateseka nabii. Nabii nisaidie nabii. Nataka kumuona nabii, jamani msinizuie mimi na shida. Lakini huyu haongei. Sadaka yake ndio ina mbele za nani? Ametoa, ameondoka. Nenda.
Unaona kitu kinachomwakilisha kimefanyaje? Kimebaki kinaonekana. Huyu ametamkiwa funguka au hakumuona nabii. Mahali alipokuwa amesimama hakuna kitu. Sasa mpigaji shetani anakuja anasema, naenda kurudia mgodi wangu niliouacha. Nilikuwa nawatandika watu hawa. Huyu alikuwa na kazi na kufa, na yeye alikuwa anakufa huyu mwingine. Sasa anaweza kufuata fulani. Nini tena? Mungu anamwambia hiyo ndio imekaa badala yake. Kwa hiyo huwezi kumfanya kitu. Basi anaondoka. Kwa hiyo huyu simpati tena. Lakini huyu hamna kitu, ngoja nimfuatilie. Ndivyo inavyokuwa kwenu. Ndivyo inavyokuwa kwenu. Wangapi mnakumbuka habari ya Kaini na Abel au Habili? Biblia inasemaje? Ijapokuwa Habili amekufa, lakini sadaka yake ingali ikinena. Bado sadaka yake inaongea mpaka sasa. Ijapokuwa nabii Elisha amekufa, lakini bado mifupa yake ingali na upako mpaka sasa. Umeona tofauti? Mnaona tofauti? Hapa watu wengine niwaulize swali. Kwa mfano, umeponywa, ulikuwa unakufa. Uko hapa. Ukiangalia kitu ulichosimama nacho mbele ya Bwana kwa niaba ya pigo lile, sio kitu cha thamani sana. Ingekugharimu kutoa kitu cha thamani zaidi mbele za Bwana. Ungalipiga mara 5 hadi 6 ndipo ungelishinda moja kwa moja, lakini kwa sababu umepiga mara 3 utashinda nusu. Suppose tatizo likikurudia, je, Mungu akiangalia atakuta sadaka yako ili aseme kumbukumbu la agano ili hapa, kwamba siku moja nilimponya na nilisema hatarudiwa tena, na nyinyi ndio sahihi. Au atakuja atakuta kama huyu bwana aliondoka. Sasa yule bwana yule amesha kenda zake Dubai anafurahia upako. Kenda zake da anafurahia upako. Shetani anasema mfuatilieni. Mfuateni kwa sababu hakuna authentic offering. Wangapi hasa wanapata ufunuo wa somo hili? Nawafundisha kinabii kabisa ili muweze kuelewa. Kwa mfano, nikisimama mahali hapa na nitafanya hivi, endapo unatakiwa kurejelea agano lako la Mungu na Mungu kwamba shetani asikae akufuatilie katika janga fulani Mungu aliyokutoa, ungemwahidi kumpa nini sahihi? Tumeona Daudi amefanyaje? Ametoa sadaka za nini? 26. Angalia. Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za nini? Amani. Sikiliza, akamlingana nani? Bwana. Sasa sikiliza mstari unaofuata. Baada ya kumlingana Bwana, sikiliza mstari unaofuata. Naye nani? Bwana akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akamwamuru malaika, naye akaurudisha upanga wake alani mwake. Case closed.
Lakini haiwezi kupona tu kwa kwenda namna hii. Baba Mungu nisaidie, na kusihi uniepushe na janga. Haiji namna hiyo, sio itifaki katika serikali ya ufalme wa Mungu. Kuna taratibu zake. Pigo linapokuwa kubwa mpaka kichwa ukachanganyikiwa kichwa, unapomuona nabii, serikali ya mbinguni, ndio saa hiyo unakimbia, unaenda kukabidhi moyo wako na maisha yako dakika hiyo, kwamba kwa kitu hiki mbele za Bwana anirehemu. Lakini unaweza ukaponywa tu kwa neema, kwa sababu tunaishi nyakati za neema. Lakini ukishaponywa mara ya kwanza, ya pili, lazima sasa ujifunze kutembea katika hofu ya Mungu, la sivyo pigo litarudi. Angalia, ona hapa mbele, tumalizie vizuri. Angalia hapa mbele, mstari unaofuata. Kwanza kumbuka, Bwana hakumuitikia Daudi alipokuwa anaomba katika mistari ile tuliyoisoma kule nyuma. Mmekumbuka? Lakini baada tu alipotoa nini? Sadaka ya kuteketezwa, Bwana alimuitikia kwa nini? Kwa moto. Angalia pale mstari wa 28. Wakati huo Daudi alipoona kwamba Bwana amemuitikia katika kiwanja cha Arauna Myebusi, ndipo hutoa dhabihu huko. Kwa maneno mengine, tangu siku hiyo Daudi hakurudi tena kanisani kwake kutoa sadaka, alitoa mahali pale Bwana alipomuitikia kwa moto. Lakini kumbuka, kanisani kwake ni madhabahu iliyojengwa na Musa mwenyewe kabisa. Malizia pale mbele, angalia pale mbele. Kwa maana ile maskani ya Bwana aliyoifanya Musa jangwani na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa vilikuwapo wakati huo mahali pa juu pa Gibeoni. Wala Daudi hakuweza kwenda mbele yake ili kumuuliza Mungu, kwa sababu aliona hofu kwa ajili ya upanga wa yule malaika wa Bwana. Alikuwa anaenda kule kwenye madhabahu ya Musa, lakini Mungu hakumtokea kwenye madhabahu ya Musa, alimtokea katika madhabahu itoayo moto. Alimtokea kutoka katika madhabahu itoayo moto alipotoa sadaka yake yenye nini? Yenye nini? Yenye gharama. Daudi, mmesoma pale, Daudi aliona hofu kwenda kwenye madhabahu ya Musa ya zamani kwa sababu aliona nini? Hofu. Hofu. Yaani alipojaribu kusema, kwa kuwa nimetoa hapa kwenye madhabahu itoayo moto, Mungu amenijibu, narudi kwenye madhabahu ya Musa. Biblia inasema Daudi aliona hofu. Alisema hapana, hapa hapa. Hapa hapa. Nitaendelea kutoa dhabihu yangu hapa. Kwa mfano, leo nikiwa nimesimama hapa kwa neno la Bwana kama serikali kuu ya ufalme wa Mungu, hivi nataka kutoa nafasi kwanza kwa wale wote ambao baada ya neno hili la kinabii wanalitii straight kwamba sitaki kuona uharibifu wa aina yoyote maishani mwangu, iwe ni pigo, iwe ni afya zorota, iwe ni kushuka kiuchumi, iwe ni haya mambo yote niliyoandika. Sitaki kuona uharibifu wa aina yoyote, kwa sababu nimechukulia kama vile ninapomtolea Mungu namchangia Mungu. Lakini leo nataka nitoe kitu cha gharama, nikikumbuka agano Mungu kitu alichonifanyia. Shetani akija akakuta hakuna kitu cha gharama, atanifuatilia mahali nilipo. Ili asinifuatilie, naweka agano, nakumbuka agano lile Mungu aliponiponya. Na uwe mwaminifu katika hicho, kwa sababu nimekupa mfano wa kitu hiki, mmoja aliyesimama na mmoja aliyeondoka bila, ila ameenjoy upako na uponyaji. Lakini shetani atakapokuja kumalizia kazi yake, atakayefuatiliwa ni huyu aliyeondoka.